Limao au ndimu inakufanya unakuwa na mvuto mkubwa sana. Limao hii nimeikata katikati, hii ni limao ambayo unaweza kutumia ndimu, inakufanya unakuwa na mvuto mkubwa sana. Itakusaidia kukubalika na watu, kupendwa na watu, na mtu, yani mtu anatamani akae na wewe muda mrefu kwa kutumia limao. Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji wangu, naitwa Tabibu Lois. Ninaamini katika nguvu za asili, ninaamini katika nguvu za ulimwengu, ninaamini katika nguvu zangu, energy, nishati iliyoko ndani yangu. Ninaamini kwamba Mungu anakaa ndani yangu, Roho Mtakatifu anakaa ndani yangu. Unachotakiwa kufanya ni kuamini katika nguvu za ulimwengu. Ulimwengu huu umeumbwa na Mungu. Sisi ni watoto wa Mungu. Sisi ni warithi wa ulimwengu huu. Tuna uwezo wa kuamrisha kila kitu kitokee. Tuna uwezo wa kuamrisha kwa neno, kwa kutamka, kwa kumanifest kila kitu kikatokea, kwa kuumba. Kila kitu kinaumbwa katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa roho kwa njia ya kutamka. Katika kipindi cha leo nitafundisha, unachukua glass kama hii. Ukishachukua glass kama hii, unakamlia limao zima. Hiki ni kipande nusu, lakini weka chote. Kamua cha kwanza na cha pili. Halafu ukimaliza, hii ni chumvi ya mawe. Chukua kiasi cha kijiko cha chakula. Kijiko cha chakula, chota chumvi ya mawe, koroga kwenye maji ya limao ambayo ulikuwa umekamua, kwenye maji ya limao ulikuwa umekamua, koroga mpaka iyeyuke. Halafu ikishayeyuka, chukua maji kiasi cha lita moja. Lita moja, chukua huu mchanganyiko wako wa limao na chumvi, changanya kwenye yale maji ya limao, koroga vizuri. Tumia haya maji ya limao kuoga kwa muda wa siku 7. Yaani utakuwa unachukua kidogo, unachanganya maji yako ya kuoga, unaoga asubuhi. Kabla ya kuoga, hakikisha una manifest, unatamka. Naondoa mamikosi yote na mabalaa kwenye mwili wangu. Kila mtu atakayeniona anipende na kunifurahia. Kila mtu atakayeniona anipe upendeleo, nipate upendeleo wa kifedha, nipate upendeleo hivi na hivi. Mwenyezi Mungu nisaidie. Sali kwa dini yako, manifest kwa dini yako. Uwe ni Muislamu, uwe ni Mkristo, uwe ni Mhindi, uwe dhehebu lolote, Mungu anakaa ndani yetu. Na kila kitu ili kiwe kifanikiwe katika maisha yako kinatoka kwa kutamka. Unatamka alafu unafanya kitendo. Nikupe mfano. Kwa mfano unatamka nina njaa kweli, una njaa ndio, umetamka. Sasa unatakiwa ufanye kitendo cha aidha kupika chakula ule ama kwenda hotelini ukale. Na ndivyo ulimwengu wa roho unataka hivyo hivyo, ulimwengu wa asili unataka hivyo hivyo. Nguvu za ulimwengu ukifanya hivyo zitakuwa pamoja na wewe. Kwa hivyo hivyo unapochukua ile maji kidogo, alafu unaweka kiasi, kwa sababu unatakiwa kwa muda wa siku 7, kila siku asubuhi. Yanayobaki weka kwenye friji. Yanayobaki weka kwenye friji, kwa unakuwa unachota kiasi unaoga, unachota kiasi unaoga. Halafu nenda popote, utakubalika na kila mtu, utapendwa na kila mtu, kila mtu atakayekuona atakufurahia. Na hizo ndiyo nguvu za asili ndani ya ulimwengu. Bila kufanya hivyo mambo hayaendi. Hata tunapokuwa katika madhehebu mbalimbali, hata watumishi wa Mungu wanafundisha imani bila matendo imekufa. Amini katika nishati ulionayo, tamka, manifest, umba, dhihirisha, halafu subiria nguvu za ulimwengu, subiria nguvu za asili, subiria nguvu za Mwenyezi Mungu. Lazima tu kuna kitu kitatokea ndani ya siku 7, ndani hata siku hiyo hiyo tu. Kwa hiyo, lakini pia mpendwa mtazamaji wangu, ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Natibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, natibu uvimbe wa kizazi kwa muda wa wiki 4, natibu uvimbe wa tezi dume kwa muda wa wiki 4, miguu kuwaka moto, kichwa, kiuno na miguu. Unapokuwa na shida ya kichwa, hasa kuuma katikati hapa, ama maumivu makali ya mgongo ama miguu kuwaka moto, pima pressure, pima sukari. Wakati mwingine haya magonjwa yanasababisha sana hizo dalili. Na tunazo dawa za kushusha pressure kwa muda wa mwezi mmoja, na tibu moyo mpana uliopanuka kwa sababu ya pressure kwa miezi 2. Na ninazo dawa za kushusha ugonjwa wa kisukari. Dalili kubwa ya kisukari ni kukojoa sana nyakati za usiku na kunywa maji sana na kusikia kiu sana. Na kwa mtu ambaye ameparalyze kwa ajili ya magonjwa ya pressure, anatumia dozi yetu kwa muda wa miezi 2. Tunazo dawa za macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu au macho yanayowasha, unatumia kwa muda wa mwezi mmoja.
Tunazo dawa za meno, dawa za pumu, za asma, mafua sugu unatumia kwa muda wa mwezi mmoja, ila mafua na kikohozi ni wiki moja tu. Tunazo dawa za uric acid, mifupa, magoti, mgongo, maungio. Na tunazo dawa za magonjwa sugu mbalimbali. Tunazo dawa za mvuto. Kwa wewe ambaye ukubaliki, unapita mahali yani mtu anakuchukia tu, unafanya vitu mtu anakuchukia tu. Lakini pia tunayo asali, nimetengeneza asali special. Ukilamba hiyo asali, chochote unachotamka na popote unapoenda unakubalika. Lakini pia mpendwa mtazamaji wangu, kwa wale ambao wanasumbuka na nafsi, nafsi labda inasababishwa na makesi, kesi, umebambikwa kesi, na wakati mwingine umefanya kitu bila kutarajia, kwa sababu hakuna mtu anayependa kuwa na kesi. Hakuna mtu anapenda kufungwa. Nafsi inateseka, na wakati mwingine unafanya tukio afu unajiuliza kwa nini nilifanya hivi? Kumbe pengine mtu kakurushia tu hata uchawi, upate mamikosi mabalaa. Kwa hiyo tunazo dua za novena kwa watu wanaoteseka nafsi. Ndoa zimevurugika, familia zimevurugika, biashara zimevurugika, umetapeliwa. Katika mtindo huo tunasoma dua za novena kwa muda wa siku 9. Vitabu vya novena vinapatikana popote, unaweza kuwafuata mapadri, masista kwa kufundisha jinsi ya kusoma novena. Mimi binafsi huwa nasoma novena kwa muda wa siku 9 kwa mtu mwenye matatizo yoyote ya nafsi. Na kukaribisha, onana mimi, waweza kunipata kwa nambari ya simu ya 0622074085 au 0767 61 30 33. Kwa yeye ambaye uko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya +255 kujumlisha 255. Asante kwa kunitazama. Kwaheri.